Mheshimiwa Waziri, leo tumekutana hapa ili kushuhudia utiaji saini wa mikataba miwili. Kuna mkataba wa mradi wa ujenzi wa barabara za maingilio katika daraja la Sibiti zenye urefu wa kilomita 24.83 ambazo zinajengwa kwa kiwango cha lami, na mkataba wa pili ni wa ujenzi wa barabara sehemu ya barabara ya Makongolosi Rungwa Itigi hadi Mkiwa. Sehemu hiyo ni sehemu mbili, Noranga hadi Doroto yenye kilomita 6 na Itigi hadi Mkiwa yenye kilomita 25.6 ambazo zinajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Waziri, kabla ya kufanya zoezi la utiaji saini, naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu miradi hii miwili, nikianzia na mkataba wa ujenzi wa barabara za maingilio katika daraja la Sibiti ambazo zina urefu wa kilomita 24.83 ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, mnamo mwaka 2019 serikali kupitia TANROADS ilikamilisha ujenzi wa daraja la Mto Sibiti lenye urefu wa mita 82. Katika mradi huo kulikuwa na ujenzi wa barabara za maingilio ambazo zilikuwa ziwe za kiwango cha changalawe. Lakini wakati wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Sibiti na barabara zake za maungio mwaka 2018, Mheshimiwa Rais aliagiza kuwa barabara zile za maingilio katika daraja la Sibiti zenye urefu wa kilomita 24.83 zijengwe kwa kiwango cha lami badala ya changarawe ambayo ilikuwepo awali. Mheshimiwa Waziri, barabara hizo za maingilio ni kiungo muhimu kati ya wilaya ya Mkalama na wilaya zingine katika mkoa wa Singida. Aidha, barabara hizi zinaungana na mtandao wa barabara muhimu za mkoa wa Singida ambazo zinaunganisha moja kwa moja mkoa huu na mikoa ya Simiyu pamoja na Manyara, na hivyo kuunganisha mikoa mingine jirani ya mkoa wa Singida ambayo ni Shinyanga, Arusha, Tabora na Dodoma. Barabara hizi za maingilio, approach roads to the bridge, zitakapokamilika zitaondoa adha ya usafiri katika eneo korofi karibu na daraja la Sibiti na hivyo kuchochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa bidhaa pamoja na uwezeshaji wa shughuli za kijamii kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, kuhusu usanifu wa mradi, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa daraja la Sibiti na barabara za maingilio kwenye daraja kwa kiwango cha changalawe zilifanyika mwaka 2010 kupitia kampuni ya Interconsult Limited ya Tanzania. Mnamo mwaka 2018 wakati wa sherehe za uzinduzi wa daraja la Mto Sibiti, Mheshimiwa Rais aliagiza barabara za maingilio ambazo zilikuwa za changalawe katika daraja hilo zijengwe kwa kiwango cha lami. Kwa kuzingatia umuhimu na uharaka wa kazi hiyo, TANROADS iliunda timu kwa kutumia wataalamu wa ndani chini ya kitengo cha TANROADS Engineering Consulting Unit kwa ajili ya kupitia nyaraka za usanifu ili kufanikisha ujenzi wa barabara za maingilio katika daraja la Sibiti kwa kiwango cha lami. Kazi ya kupitia upya nyaraka za usanifu ilikamilika mwaka 2018 na usanifu huo wa ujenzi wa barabara za maingilio umezingatia vigezo vifuatavyo. Kutakuwa na tabaka la kwanza ambalo ni tuta linalojengwa kwa udongo wa viwango vya G3, G7 na G15 kwa unene tofauti tofauti. Tabaka la pili ni tabaka la msingi subbase lenye unene wa milimita 200 ambalo litajengwa kwa kuchanganya kifusi cha changarawe na saruji. Na tabaka la tatu ni tabaka la kati, yani base course, lenye unene wa milimita 150 linalojengwa kwa kuchanganya kifusi cha changarawe pamoja na saruji ambayo ni C2. Na tabaka la nne ni tabaka la juu wearing course linalojengwa kwa matabaka mawili ya kokoto za size ya 20 tabaka la chini na size ya milimita 10 kwa tabaka la juu, yani double surface dressing. Mheshimiwa Waziri, upana wa barabara utakuwa ni mita 6.5. Mabega yatakuwa na upana wa mita 1.5 kila upande kwa kiwango cha lami, na mabega yenye meta 0.5 kwa kiwango cha changarawe, na hivyo mabega kuwa na jumla ya upana wa meta 2. 1.5 ni lami, 0.5 ni changarawe. Pia kutakuwa na upanuzi wa makalavati makubwa, yani box culverts, na makalavati madogo na ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua katika maeneo yenye mmomonyoko wa udongo. Kazi nyingine itakuwa ni kuweka alama za usalama barabarani, road marking and road signs, na pia kwa hiyo ni kwa ajili ya usalama wa watumia barabara hizo alama. Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa ununuzi wa kumpata mkandarasi wa mradi. Zabuni za ujenzi wa barabara hii zilitangazwa tarehe 3 Agosti 2022 na kufunguliwa tarehe 5 Oktoba 2022. Jumla ya zabuni 4 zilipokelewa na kufanyiwa tathmini. Zabuni zilipokelewa kutoka kampuni za Hainan International Limited, China Railway Service Group Company Limited, zote za China, Henan Highway Engineering Group Company Limited na China Henan International Corporation Group, yani CHICO. Hizi zote ni kampuni kutoka nchini China. Mkandarasi aliyeshinda baada ya tathmini, aliyeshinda tuzo ya kupata kazi hizi za barabara za maingilio katika daraja la Sibiti ni kampuni inaitwa China Henan International Corporation Group Company Limited au CHICO kwa kifupi, ya nchini China. Na mradi huu utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 21 milioni 776 laki moja hamsini na mia tisa thelathini na saba na senti 50 bila kujumuisha kodi ya ongezeko la thamani yani VAT ambayo ni ya shilingi bilioni 3 milioni 919 laki saba na saba na mia moja sitini na nane na senti 75. Muda wa utekelezaji utakuwa ni miezi 18, yani mwaka mmoja na nusu. Mheshimiwa Waziri, sasa naomba nitoe taarifa kuhusu mkataba wa ujenzi wa barabara ya Makongolosi Rungwa Itigi Mkiwa ambayo itakuwa ni sehemu ya Noranga hadi Doroto yenye kilomita 6 na sehemu ya Itigi hadi Mkiwa yenye kilomita 25.6 kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Waziri, barabara ya Itigi hadi Mkiwa ni sehemu ya mtandao wa barabara yenye urefu wa kilomita 413 ambayo inatoka Mbeya kwenda Makongolosi, inaenda hadi Rungwa, Itigi hapa inapita hapa Itigi hadi Mkiwa. Sehemu ya kutoka Mbeya hadi Rwanjilo ambayo hadi Chunya ambayo ina kilomita 72 na Chunya hadi Makongolosi yenye kilomita 39 zimeshakamilika kwa kiwango cha lami. Barabara hii ni kiungo muhimu kati ya mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa ya nyanda za juu kusini. Aidha, kupitia barabara hii ni rahisi kwenda nchini Zambia, Malawi na Kongo, kwani inaunganisha na barabara ya Tanzania Zambia, yani Tanzam Highway kwa upande wa Mbeya. Mheshimiwa Waziri, mnamo tarehe 20 Aprili 2022 TANROADS ilisaini mkataba na kampuni ya China Henan International Corporation Company Limited kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Makongolosi Rungwa Itigi, lakini ni sehemu ya Noranga hadi Itigi ambayo ujenzi wake unaendelea. Yenyewe ina urefu wa kilomita 25, inajengwa kwa kiwango cha lami. Gharama ya mkataba huu ni shilingi bilioni 29.77. Kwa sasa mkandarasi yupo katika eneo la ujenzi na mradi huu unaendelea vizuri, ujenzi umefikia asilimia 29. Mheshimiwa Waziri, mradi huu utakapokamilika utawezesha kukua kwa uchumi kwa kufungua fursa mbalimbali za kibiashara katika maeneo mbalimbali yanayopitiwa na mradi. Pia mradi huu utapunguza muda wa safari na gharama za usafiri. Aidha, mradi utakapokamilika utawezesha usafirishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo, mifugo na misitu. Kuhusu usanifu wa barabara, Mheshimiwa Waziri, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Makongolosi Rungwa hadi Itigi ambayo ina jumla ya kilomita Itigi hadi Mkiwa ambayo ina jumla ya kilomita 413 ulikamilika mwaka 2012. Kazi hii ilifanywa na kampuni ya Intercontinental Consultants and Technocrats PVT Limited ya India kwa kushirikiana na kampuni ya Data Consult Limited ya Tanzania. Usanifu wa ujenzi wa barabara hii unazingatia vigezo vifuatavyo. Tabaka la kwanza ni tuta linalojengwa kwa udongo wenye uimara wa G3, G7 na G15 kwa unene tofauti tofauti. Na tabaka la pili ni tabaka la msingi subbase lenye unene wa milimita 200 linalojengwa kwa kuchanganya kifusi cha changarawe na saruji C1. Tabaka la tatu ni tabaka la kati, yani base course, lenye unene wa milimita 150 linalojengwa kwa mawe yaliyosagwa CRR base course. Na tabaka la nne ni tabaka la juu, yani wearing course, linalojengwa kwa matabaka mawili ya kokoto za saizi ya milimita 20 kwa tabaka la chini na saizi ya milimita 10 kwa tabaka la juu. Hii inachanganywa pamoja na lami ambayo ni double surface dressing. Upana wa barabara hii utakuwa ni mita 6.5, mabega yenye upana wa mita 1.5 kila upande kwa kiwango cha lami, na mabega yenye mita 0.5 kwa kiwango cha changalawe, na hivyo mabega kuwa na jumla ya upana wa mita 2. Kutakuwa pia na ujenzi wa makalavati madogo 83, yani pipe culverts, na ujenzi wa mifereji ya mvua katika maeneo yenye mmomonyoko wa udongo. Mheshimiwa Waziri, kazi nyingine ni kuweka alama za usalama barabarani, road marking and signs, ili kuboresha usalama wa watumia barabara. Mheshimiwa Waziri, kuhusu utekelezaji wa ununuzi wa kumpata mkandarasi kwa ajili ya barabara hii ya upande huu wa iliyotajwa hapa ya Itigi, sehemu ya Noranga, ujenzi wa barabara kwa sehemu hii ya Noranga hadi Doroto kilomita 6 na Itigi hadi Mkiwa kilomita 25.6 kwa kiwango cha lami utahusisha jumla ya kilomita 31.6. Yaani kuna hizo kilomita 6 na zile nyingine 25.6, jumla zitakuwa ni 31.6. Mkandarasi aliyeshinda zabuni hii ni China Henan International Corporation Group Company Limited au CHICO, ambaye pia ndiyo aliyeshinda kule Sibiti kwa gharama ya shilingi bilioni 39 milioni 988 laki 894 na 487 bila kujumuisha kodi ya ongezeko la thamani yani VAT ya shilingi bilioni 7 milioni 46 laki 486 na 7. Muda wa ujenzi kwa barabara hii utakuwa ni miezi 19 kama mwaka mmoja na nusu. Mheshimiwa Waziri, baada ya kutoa taarifa hiyo, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha.